Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo mwenyekiti wa kamati maalum ya kuchunguza matumizi mabaya ya mali za mamlaka ya Mkonge mkoani Tanga, Gerard Kusaya amesema baadhi ya watendaji wa mamlaka ya Mkonge na kampuni binafsi ya Katani Limited wameshiriki kuuza majengo, mashamba na mali nyingine za mamlaka hiyo zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 70 kinyume cha sheria. Ameeleza hayo wakati wa kukabidhi ripoti ya kamati hiyo kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambayo aliunda mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka 2019. Taarifa zaidi na Betha Mwambela kutoka jijini Tanga.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasili mkoani Tanga kwa ziara ya kikazi. Waziri Mkuu ameanza ziara yake kwa kuzungumza na watumishi wa mkoa wa Tanga huku akisisitiza zao la mkonge kupewa kipaumbele.
Tumeleta hii timu, tunataka turudishe imani ya wakulima kwenye zao la mkonge, na tunataka mkonge ulimwe mkoani Tanga na mikoa mingine inayolima. Na tunataka wale ambao wana mapenzi na kilimo hiki, iwe ni mtu mmoja mmoja au makundi au mwekezaji, wafanye kazi yao ya kuhakikisha zao hili linarudi kwenye nafasi yake ili liweze kuwanufaisha.
Waziri Mkuu pia akatoa neno kwa watumishi wa umma wanapotekeleza majukumu yao.
Chapakazi peke yake bado haitoshi. Mtumishi wa umma lazima awe mwaminifu. Mtumishi wa umma unatakiwa kuwa mwadilifu. Mtumishi wa umma unatakiwa kujiepusha na rushwa, wizi wa mali za wananchi. Na hili huwa nalikazia sana kwamba sisi ndani ya serikali tunasimamia haya.
Mapema Waziri Mkuu alipata fursa ya kupokea taarifa ya kamati maalum iliyopewa jukumu la kufuatilia mali za mamlaka na bodi ya mkonge.
Mali zilizoainishwa kama core asset zilizokuwa chini ya kampuni ya Mkonge Group of Companies, yani MGC, zibinafsishwe kwa kampuni ya Katani Limited kwa hisa 99 na serikali kubaki na kura moja ya trufu, yani golden share, baada ya kampuni hii kushinda zabuni ya kununua mali za iliyokuwa mamlaka ya Mkonge Tanzania, yani Tanzania Sisal Authority.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela ameelezea namna ya huduma za kijamii zilivyoboreshwa.
Kumekuwa na ongezeko la watoto kujiunga na darasa la kwanza, kujiunga na kidato cha kwanza, na hivyo jitihada kubwa sasa tunazielekeza kuongeza miundombinu ya shule ili watoto wetu wasipate shida mahala pa kujifunzia. Sekta ya afya, rais wetu alituletea fedha zaidi ya bilioni 14.6 kwa ajili ya uendelezaji wa sekta ya afya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaendelea na ziara yake mkoani Tanga kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kipindi cha siku 7. Mwanaheri Jaza, TBC.
Shukrani sana Mwanaheri Jaza badala ya Betha Mwambela. Zaidi ya tani 25 za kahawa zilizokuwa zimehifadhiwa katika ghala la chama cha msingi Kaibanja katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera zimetoweka katika mazingira ya kutatanisha. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro ameagiza jeshi la polisi wilayani humo kuwashikilia na kuwachunguza wajumbe watano wa bodi ya chama hicho cha msingi na kuondolewa kwa afisa ushirika wa wilaya hiyo kwa kushindwa kumudu majukumu yake. Charles Mwebeya na mengi zaidi kutoka mkoani Kagera.
Nje ya ofisi ya chama cha msingi cha ushirika cha Kaibanja, mamia ya wanachama wakiwa wamejumuika kuitikia mkutano wa dharura ulioitishwa na mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro. Zaidi ya tani 25 za kahawa zinadaiwa kupotea katika mazingira tata katika ghala la chama hiki cha msingi, lakini kubwa kwa wakulima hawa ni kutolipwa fedha zao za kahawa zaidi ya shilingi milioni 28 toka mwezi Agasti mwaka jana.
Kwa risiti yangu hii ambayo niliuza kahawa zangu tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2019. Basi baada ya kuuza hizo kahawa, baada ya muda kupita na kuja kufuatilia hapa, ninaambiwa malipo yako utapata kwa njia ya simu. Wiki moja ikapita, wiki mbili zikapita, ukawa mwezi.
Haya matatizo walioikinga mkuu na afisa ushirika akiwalinda ndio yametokea leo.
Hayo unayoona Mheshimiwa mkuu wa wilaya ndio ni kwa sababu ya afisa ushirika huyu.
Kutokana na tuhuma hizo, baadhi ya wajumbe wa bodi ya chama hicho wakawa na haya ya kujieleza mbele ya mkuu huyo wa wilaya.
Karani ndiye angekuwa anajua zaidi, lakini sisi
Kwa hiyo mkipokea karani anatunza.
anatunza.
Nani ashika funguo za godown?
Inakaa hapo.
Funguo za godown anakamata nani?
Yeye mwenyewe
Peke yake.
Kisha mkuu huyo wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro akatoa maamuzi haya.
Tani 25.6 hazikwenda kokote, zilikuwa mundani. Ni magunia mangapi haya? Yanaondokaje kwenye godown? La kwanza nimeshaletewa maelekezo, mkurugenzi umuondoe kwenye madaraka ya kusimamia ushirika huyu afisa ushirika wa wilaya. OCD uko wapi? Haya, chukua hawa wote hapa. Mchukue mama mwenyekiti, hawa wajumbe wote wako wanne hawa. Haya, chukua.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Kagera tunarejea Dar es Salaam. Wakazi wa kata za Mabwepande na Bunju katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wameanza kunufaika na huduma ya maji baada ya kukamilika kwa ujenzi wa tanki la maji lenye ujazo wa lita milioni 6. Mradi huo ni moja ya miradi mikubwa ya maji inayotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam na Pwani DAWASA, ambao umetumia shilingi milioni 100 hadi kumalizika kwake. Gervas Mwatebela anatupitisha katika undani wa taarifa hiyo.
Ni furaha kwa wakazi wa Mabwepande baada ya kusubiri huduma ya maji safi kwa miongo kadhaa. Wakazi hao wanasema awali ilikuwa vigumu kufanya shughuli za uzalishaji mali, kwani muda mwingi walitumia kusaka maji.
Sasa hivi tunashukuru kwa sababu tunafanya kazi zetu, hatuendi kuchota maji. Kwa hiyo tukitoka ndani tunachukua maji kwenye bomba, tunaingia ndani tunafanya shughuli zetu.
Kwa kweli ni furaha isiyokuwa na kifani kutoka na shida tuliokuwa nayo nyuma. Ilikuwa maji tunaokota mabwawani tu, maji ya kunywa labda subiri mvua, mjaze kwenye madumu.
Na sijaamini kama kweli haya maji yatadumu mpaka kweli nione kila siku kila siku nafungua hadi wiki iishe. Siamini mpaka dakika hii.
Sisi tunataka tupate maji kwa wingi sana, hasa kwa sababu sisi ndio tunakia tunufaike, kwani sisi ndio walinzi wa eneo hili.
Msimamizi wa mradi huo Mhandisi Felishem Kimaro anasema kukamilika kwa mradi huo kuna wanufaisha wakazi wengi wa kata za Mabwepande, Bunju na maeneo jirani.
Kwa sasa tuna wanufaika ni zaidi ya wateja 15,000 mpaka 20,000. Kwa sababu wenye mita ni wateja zaidi ya 3,500. Sasa kipindi kile wateja walikuwa wachache, wanaagiza maboza. Lakini sasa kwa sababu tumeunganisha wateja, tumeongeza wateja wengi kwa hichi kipindi kwa kutumia mtandao ule ule wa jumuiya, tumeboresha kiasi. Kwa hiyo wateja walioko majirani, walioko jirani na wale ambao wana maji, kwa hiyo wanachukua kwa majirani sasa. Ile adha ya kwenda kuchukua maji kwenye maboza imepungua.
Zaidi ya shilingi milioni 100 zimetumika katika ujenzi wa mradi huo wa maji. Kukamilika kwa ujenzi wa tanki hili la maji lenye uwezo wa kuchukua lita milioni 6 unatajwa kuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa maeneo haya ya Mabwepande ambao walikuwa hawajawahi kuunganishiwa na huduma hii ya maji. Gervas Mwatebela, TBC.
Asante sana Mwatebela kutoka Dar es Salaam. Tuelekee nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Wanafunzi 708 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 mkoani Njombe hawajaripoti shuleni tangu kuanza kwa msimu wa masomo mwezi Januari mwaka huu. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka ametoa mwezi mmoja kwa maafisa watendaji wa mitaa na maafisa elimu kushirikiana na wazazi na walezi ili kuwawezesha wanafunzi hao kuanza masomo. Tatu Abdallah na taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa katika kikao cha tathmini ya elimu cha mkoa, lengo likiwa ni kupeana njia mbalimbali za kuongeza kiwango cha ufaulu. Miongoni mwa mambo yaliyopendekezwa kuboreshwa ni pamoja na kuongeza ikama ya walimu, kuboreshea walimu mazingira ya kazi na kuongeza zana za kujifunzia kwa wanafunzi, hasa masomo ya sayansi.
Kuna walimu wengi wanaojitolea katika mkoa wetu, katika halmashauri zetu, ambao kwa kweli wanajitolea bure.
Kinahitaji kuongeza wingi wa wakaguzi, lakini wao wenye uzoefu.
Tukitengeneza nidhamu mashuleni,
Taaluma lazima itapanda.
Akisoma taarifa ya hali ya elimu mkoani humo, afisa elimu mkoa Gift Kyando amesema bado idadi kubwa ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hawajaripoti shuleni, ambapo wengi wanatokea katika wilaya ya Ludewa.
Wanafunzi waliofaulu katika mkoa wetu walikuwa 15,711 hivi, ukichanganya na wale waliotoka katika mikoa mingine kwa maana ya kuletwa wale wenye mahitaji maalum, unapata 15,711.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amechukizwa na taarifa hiyo na kuapa kuwachukulia hatua kali za kisheria wazazi na walezi ambao watoto wao hawataripoti.
Watoto wote ambao hawajaripoti kidato cha kwanza, natoa mwezi mmoja kutoka leo. Yeyote ambaye atakuwa hajaripoti baada ya hapo, watendaji wa kata husika, maafisa elimu wa kata husika, viongozi wa vijiji husika, watendaji wa vijiji husika, wachukulieni hatua.
Katika kikao hicho, tuzo za fedha na vyeti zimetolewa kwa halmashauri na shule ambazo zimefanya vizuri kitaaluma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.